Habari, leo kwenye Photoshop nataka niwaoneshe jinsi ya kutengeneza poster kama hii hapa. Unachotakiwa kuwa nacho ni background picha yako kama hii hapa. Then utakuja hapa kwenye new file, utatengeneza new file. Nataka nitengeneze poster kwa ajili ya kuipost Instagram, Facebook na Twitter kwa portrait. Upana unatakiwa 1080 na urefu 1350 ili wasi size, wasikate yani. Na hapa nimechagua ni pixel, RGB ni color ni hii, resolution ni 300 na ni 8 bits. Nitabonyeza create, nikishamaliza nitakuja kwenye zoom tool, nitaifit kwenye screen. Nitakapomaliza nitakuja hapa, nitachukua background yangu nitaiweka hapa. Nitakuja hapa nitai unlock, then nitaichukua, nitaidrag, nitakuja nitaiweka hapa, then hii sina kazi nayo tena, hii nitaifuta, alafu nitabaki na hapa sasa. Hapa nitabonyeza control T, nitashika alt, nitaiscale hivi. Kwa hiyo hadi hapo ni sawa. Kwa hiyo nitakuja kwa hapa chini, nita add solid color, nataka ni add pure black au nitasample hapa kwenye hii background color ya huyu mtu. Kwa hiyo nikishamaliza nitakuja tena hapa nita add solid color. Color code ninayotaka niweke hapa, nataka iwe ni 00 FF, alafu nataka iwe CC, iwe ni bright light blue. Umeona hivi. Ikishakuwa hivi nitaibadilisha hapa blend mode, nataka iwe color. Umeona? Lakini ikiwa color, nataka hii picha yangu nipunguze opacity na fill. Kwa hiyo opacity nitaweka 43 au ya hapo 43, lakini ukiangalia bado inang'aa sana. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye fill nitaweka kitu kama, umeona, nataka iwe kama hadi 47, ya kama hapo au 43. 43, 43 ni sawa hapa hivi, acha niongeze iwe 45. Kwa hiyo mpaka hapo ipo sawa. Kwa hiyo ukishamaliza theme ni nini? Ni kawaida. Kwa nitakuja hapa kwenye type tool, nitabonyeza hapa ili nipeleke juu. Nitaandika let's color nataka iwe nyeupe, nita click okay. Alafu nitakuja hapa nitachagua font nataka nitumie ni Montserrat, nataka iwe ni bold, nataka iwe bold, alafu size nataka liwe 17 hivi. Alafu pia nataka hapa kuwe negative 60, yani lisogeleane negative 60, kubonyeza enter, yeah, hapo sio mbaya. Then nataka kuanzia hapa kwenda huku mbele liwe herufi ndogo ya hapo, lakini pia nataka hapa niweke kile kialama cha juu let's, ya hapo ni sawa. Sasa hivi hatujali kwanza kuipanga, nataka kwanza tuandike vitu vyote, themes nini, kila kitu kinavyotakiwa kiwe, then alafu ndo tutakuja tupange sasa. Nikishamaliza nitakuja nitaandika neno lingine hope, ili nataka liwe ni herufi kubwa, alafu nataka liwe ni accordion hii hapa, alafu nataka lisiwe na ya kenning ndogo, hapo ni sawa. Alafu nataka liwe kubwa, nataka liwe 47, nitabonyeza enter ya mpaka hapo sio mbaya size hiyo. Unaona, nikishamaliza hapo nitakuja hapa nitaandika for, then hii nataka iwe size 20, nitaandika 20, nitabonyeza enter. Size hiyo pia nataka color yake iwe ni like reddish, njano, yani I mean iwe njano kabisa. Ya, hapo ni njano, njano na kijani zinaendana. Ya, kwa hiyo hapo ni sawa. Alafu nitakuja kuandika humanity, humanity, then nataka liwe jeupe. Ikishakuwa jeupe nataka liwe kubwa, kwa nataka ile ile font kama 60, size 60, ya hapo ni sawa. Nitaiweka hapo. Nikishamaliza nitakuja kuandika Nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye hizi nisiharibu layer, wakati na arrange nisiharibu background color zangu, nitakuja kuchagua hii color nitai lock, hii background picha nitai lock, hii fill color nitai lock, na hii background kawaida iko locked. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kidrag hivi kuziselect zote, zina select za juu tu. Kwa hiyo hizi nitazipandisha hapa. Nikishamaliza nitakuja hapa nitaandika ili everyone is invited. Then nataka ili liwe ni Montserrat. Nitachagua Montserrat. Pia nataka liwe na size ya 8, alafu nataka liwe ni semi bold, yani lisiwe bold kabisa, semi bold hapo ni sawa. Nita click okay, nitaiweka, nitai select, nitaiweka kwa hapa kwanza, then nitakuja kuandika hiyo venue. Venue ni Morombo Charity Center ndio itafanyikia hii hapa. Alafu nitakuja kuandika ili hapa, nataka liwe ni medium, lisiwe ni bold, nataka liwe medium. Then size nataka lisiwe 8, iwe size yake ni 6. Nita click hapa pembeni, okay. Umeona? Kwa hiyo nikishamaliza nitakuja na kuandika hiyo kwamba for more, yani kuandika hizi details hapa chini. Nitakuja hapa nitaandika for more info, for more info contact. Nitaandika sasa namba za simu zozote tu. Kwa hiyo nitaandika +255 765 ngapi? Ya, ni namba tu ambazo sio za mtu, at least nimezibuni tu kwa ajili ya kufundishia. Naam. Kwa hiyo nitakapomaliza nitakuja kuandika visit website yao ni www.morombo charity center.com. Umeona? Kwa hiyo nikishamaliza hapa nita click hapa, then likiwa bado selected nataka size iwe ni 5. Umeona? Nataka size iwe 5, yani liwe dogo zaidi. Then nataka hapa kuwe kuna liwe ni negative, tuseme 25. Yeah, hapo sio mbaya. Alafu nitakuja tena nitachagua hili la juu, nataka na lenyewe liwe 5. Umeona? Alafu space size nataka niongeze, nataka iwe plus 75. Ya, hapa nataka iwe 5 ya, alafu hapa nataka iwe plus 75. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapa sasa tunaanza kuli arrange. Kwa hiyo nitakuja hapa, umeona, nataka nili arrange kama ili hapa. Nachokitaka, nataka kutokea hapa kuja hivi kwenye humanity, nataka hapa kwa herufi ndogo hivi. Alafu hii hope ni ya kawaida, let's ni ya kawaida. Kwa hiyo nikija hapa nikili arrange, nitabonyeza control R, umeona, ku activate rulers. Kama huwezi utakuja hapa kwenye view, utakuja hapa kwenye rulers, utahakikisha ziko checked. Umeona? Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye ruler, nitachukua guide hivi, nataka kutoka hapa mpaka hapa, nataka niachanishe pixel kama 100 kwa sababu nikiposti nataka maneno yasomeke. Kwa hiyo nitaizoom, nitahakikisha ipo sawa. Kwa hiyo nitachukua hii nitaliweka hapa, then nataka nili arrange kama ile hapa, umeona? Kwa hiyo nataka hii hapa ishuke isogee mbele kidogo 4, alafu hii humanity nataka nishushe hapo. Kwa hiyo mpaka hapo tumesha arrange ya kwanza. Ya pili ni hii hapa, mimi nataka nifanye center aligned, umeona? Nataka ninyooshe katikati. Kwa hiyo nitarudi tena hapa ili nitabonyeza kwanza control O ili nipate katikati ya hii poster yangu. Ninachotakiwa kukifanya, nitakuja hapa kwenye shape, afu nitachora tu rectangle kutoka hapa mpaka hapa, umeona? Kwa hiyo nitakapoichora nikibonyeza control T, hapa ndo katikati, umeona? Hii ni njia rahisi ya kujua katikati ya poster. Alafu nita add guide hivi, nikisha add guide nitabonyeza okay, then hii sasa nitaifuta, delete hiyo nini, hiyo shape, yes. Nikishaiondoa, kwa hiyo nitakuja hapa kwenye invited, nitabonyeza control T, umeona? Nataka liwe centered align ya hapo. Nikishamaliza nitakuja kwenye Morombo Charity Center, nitabonyeza control T na lenyewe nitali center katikati. Kwenye kudesign ni wewe mwenyewe utaamua uiwekeje, umeona? Lakini nataka hii rangi nikibonyeza hapa ili iwe sawa na hii hapa, kwa nitabonyeza hapo, nita click okay. Lakini nataka kidogo kama ing'ae, umeona? Ya, kama hapo nita click okay. Nikishamaliza nita zoom, alafu nikisha zoom nitakuja hapa, unaweza ukaja kwenye pen tool ukachagua kuondoa kabisa fill, ukaacha stroke. Nataka uwe na stroke ya ngapi? Ni wewe sasa. Mfano 12, nikibonyeza hapa, nikishika shift nitakuja nikibonyeza na hapa, hiyo ni straight line. Nataka iwe ni nyeupe, umeona, iwe nyeupe. Alafu nataka edge zake za mbele ni center, nifanye center aligned, alafu mbele kwenye ncha kuwe smooth hivyo. Kwa nikishamaliza nitapunguza sasa. Hapa nimeshaona ni kubwa sana, 9, nikibonyeza okay, ya hapo tufanye na 7, nikibonyeza enter, sawa. Hapo nikishamaliza nitarudi kwenye selection tool kwa move tool, alafu nitashika alt nitaidrag hapa chini hivi ikiwa ipo imenyooka hivyo. Kwa hiyo nikishamaliza nitaselect hizi mbili, nitashika control, nitaselect na hii ya chini, nitabonyeza control T, nataka nizi align center hapo, umeona. Alafu nataka nizirudishe, nitakuja tena hapa, then nataka nizipunguze size, naona ni kubwa sana ya hapo, umeona. Nikishamaliza hapo nitachagua hii ya chini moja, hii nitaipandisha hivi, alafu nitachagua na hii ya juu nitaishusha hivi, alafu nita click na hili neno nitalishusha hivi, unaona tap. Kwa hiyo hadi hapo nimeshamaliza. Kwa hiyo nita select na hili neno langu hapa, nitabonyeza control T, nitali align center hapo ni sawa, nitabonyeza enter, nitachagua na hili la chini, nitabonyeza control T ya align hapo enter, nitabonyeza okay. Alafu nataka hili hapa lishuke chini ya. Kwa hiyo mpaka hapo tushamaliza. Kilichobaki ni nini? Ni tarehe ya event. Hii event ilifanyika Juni 2, 2022. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika tarehe 2 TH, nataka size iwe ni bold, alafu size nataka iwe ni kubwa, nataka liwe bold kabisa. Umeona, nataka liwe bold, alafu size nataka niongeze size hiyo hapo. Nikishamaliza nitashika alt, nita move. Kwa hiyo hapa nitachagua hii hapa juu, nataka iwe ni kipande kwa hapa juu ni iwe ni TH. Kwanza nitachagua Hii H nataka iwe herufi ndogo. Alafu nitakuja hapa nitachagua TH, nataka iwe kwa juu, unaona hivyo. Kwa nita click OK, then hii hapa nitaandika June, unaona. Alafu nitaiweka hapa, nataka niiweke hivi, unaona. Kwa nitazichagua zote mbili, then nataka nije hapa nifanye medium ya, alafu iwe kwa mbele, iwe kwa hapa hivi, then nataka hapa punguze hivi, ndio, na hapa nipunguze hivi, unaona. Kwa hiyo nikishapunguza hivi, nitakuja nitaliweka hapa na hii nitaiweka hapa tarehe 2 Juni, alafu nataka kwa chini niandike 2022, alafu nataka liwe bold, ili bold hapo nita click OK, then nitalipandisha move tool, nitalipandisha hivi, alafu wenyewe nataka ya tuseme ile 0 hapo. Nikishamaliza nataka Juni 2022, bonyeza control T. Okay. Kwa hiyo mpaka hapo ni sawa. Kwa hiyo naweza nikaselect hizi zote nikabonyeza control T, then nikashika alt nikazipunguza hivi, then tena control T nikaziweka hapa. Nikishamaliza nitakuja hapa file, nitaenda kwenye place embedded, nitakuja hapa nisha download PNG yangu, unaona PNG ya kalenda hii hapa, nita click OK, then nitaiweka kwa hapa, nita click hapa, then nita erase size kwanza itoke kwenye smart object. Nikishamaliza nitashika control, nitabonyeza hapa, then nitakuja hapa kwenye rangi, nataka foreground iwe nyeupe, nataka nilibadilishe liwe leupe, alafu nitashika space na back, nitashika alt na backspace, nitabadilisha rangi, nitabonyeza control D kudeselect, then nitaisogeza hapa, then nitaselect zote, nitabonyeza control T, nataka nipunguze size kwa ujumla hapo. Kwa hiyo mpaka hapo ni sawa, then nitaselect June, unaona. Kwa hiyo mpaka hapo ipo kawaida. Nitaikuja kwa hapa pembeni, nitaizoom back, nitakuja kwa hapa sasa, nataka niweke logo. Kwa cha kufanya ni nini sasa? Nataka ni arrange. Nitakuja kwanza hapa kwenye hii let, nataka ni arrange iwe hapa kama hapa hivi. Let's, nataka ni zoom kawaida, alafu nihakikishe limenyooka. Nikishamaliza nitai zoom back. Nikisha zoom back sasa nataka ni add logo yangu. Unaona logo, unaweza uka add logo ya kitu chochote. Mfano mi logo nataka ni add hapo, nitakuja hapa tena nita place embedded, nataka ni add logo hii hapa The Oracle TV, unaona. Then nitaipunguza size, nitaipunguza size hivi, nitaiweka kwa hapa, nitaipunguza size tena ya hapo ya, nitahakikisha imenyooka, nita click OK. Then hii logo nataka niweke juu kabisa, nitaiweka hapa, then nita right click, nita resize layer ili niweze kuiedit. Nitashika control, nitabonyeza hiki thumbnail, alafu kwa vile rangi yangu nishabadilisha hapa mbele, nataka niibadilishe iwe nyeupe. Kwa hiyo unaweza kubadilisha kwenda kwenye rangi yoyote, utaklik tu hapa utachagua rangi, lakini mimi nataka liwe jeupe, nita click OK kwanza, alafu nitashika alt na backspace kufill na fill na foreground color, au kisha select, utakuja hapa kwenye edit, utachagua fill, utachagua foreground color, rangi ambayo iko hapa mbele, au unachagua color mwenyewe hapa kwenye color, utachagua rangi mwenyewe unayotaka kufill, umeona? Alafu uta click OK. Kwa nitabonyeza control D, tayari nisha nitaizoom, nitaangalia kama imenyooka. It's okay, nataka haya hapo, sio mbaya.
Then nataka nichague hizi hapa nizishushe chini kidogo. Yeah, hapo sio mbaya. Then nitaishushe, yeah, hapo. Alafu nitabonyeza control O. Nikishamaliza poster yangu iko tayari kwa ajili ya kutuma kwa mteja au kuiposti mtandaoni. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kutengeneza poster kama hii hapa kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante.